Daktari Korir, wachungaji wote, Wakristo wa hapa, viongozi wote wakiongozwa na dada yangu Mheshimiwa Cynthia Muge, Mheshimiwa Joseph Lembet, Mheshimiwa Speaker, Deputy Speaker wetu, Mheshimiwa Matata na viongozi wote, Chamgei, Chamgei, nimefurahi sana kuja hapa leo. Na kusema ukweli, mimi ni kama nimekuwa mtu wa hii diocese, Baba Askofu. Jana ilikuwa saa 10 hivi, nikajiuliza leo nitaabudu wapi? Kapigia simu mtu mmoja kutoka huko upande wa Nyanza, hakujibu. Kapigia mwingine kutoka Western, hakujibu. Simu ya tatu nikampigia Mheshimiwa Cynthia Muge, akajibu. Najua hata wakati nilisema nikuje hapa sikujua mko na maneno mengine. Mimi nilikuwa tu natafuta kanisa. Vile Baba Askofu umesema na hiyo WhatsApp yako. Sasa mimi vile sikujua mlikuwa na maneno mengine, nilikuwa tu natafuta kanisa. Nilipofika hapa nikakuta mko na maneno, na nikasema kweli mimi ni Yona ambaye alikuwa amekataa kuja hiyo maneno yenu. Nikamezwa, nikatapikwa hapa Nineve. So kila kitu kuna sababu yake na tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo nimefurahia sana kwanza kusikia ile hatua ambayo hii diocese imechukua. Najua tumekuwa hapa tukachangisha pesa na tunaendelea, na nimesikia kwamba tarehe 9 mwezi ujao tutakuwa na kusherehekea miaka 10 ya hii diocese na pia kufungua plaza. Na mimi nataka kuhakikisha kwamba nitakuwa hapo kama mmoja wenu na ambaye pia amechangia katika hiyo safari ambayo tumechukua katika kufikia hapo. Niseme pia kati ya hiyo maneno yako ya WhatsApp ya gari, nataka kuhakikisha kwamba ukiniita tena hiyo maneno nitakuja, lakini nikuwe mgeni ya heshima, sitaki kuwa namba 2 hapo. Kama utakubali hiyo sasa, wewe utaangalia hiyo maneno. Na ndio nileta wageni wengi tuweze kumaliza hiyo maneno ya gari, kwa sababu huyu askofu wenu sio tu askofu ya kawaida, pia ni PhD. Pia kuna watu wengine hapa hii Kenya wanalinga na wako na digrii moja kama mimi. Sasa huyu daktari ako na sababu ya kulinga, lakini bado ananyenyekea. Kwa hiyo askofu, mimi nitakuwa hapo kukuunga mkono, na ningetaka kama inawezekana tufanye hiyo maneno kabla ya ile ingine, ile ya tarehe 9. Ndio niweze kupiga hawa kiboko Mheshimiwa Cynthia, Mheshimiwa Joseph, Mheshimiwa Matata, Deputy Speaker wote na Mheshimiwa Felix ambaye unajua kawaida Felix ndiye ananipigaga kiboko kuja hapa katika hii diocese. Leo hata hakuwa na habari niko hapa. Nikampigia simu nikamwambia sasa hiyo ulinionyesha mimi sasa nimejua njia na nimefika huko peke yangu. Sababu nimekuwa mmoja ya watu ya diocese ya Kapsabet. Kwa hivyo wote nataka tushirikiane tuweze kumpatia huyu Baba Askofu gari ndio aweze kuendeleza mambo ya Injili. Sitaki kuongea sana, lakini ninajua nimesikia vile watu wamesema, lakini nataka kuhakikishia kwamba katika hiyo maneno yote, sijui Ol Kalou, sijui nini, sijui nini, kwanza ni maneno ya kidemokrasia.
Vile Mheshimiwa Joseph amesema, tumekuwa na uchaguzi ndogo 10. 10. Kati ya hiyo yote, serikali ya William Ruto ya Broad Based imeshinda 9 out of 10. Na upande wa upinzani wameshinda moja, 10%, which is a very dismal record. Ni rekodi mbaya sana kupata 10%. Kwa mtihani ukipata 10% hata hakuna grade, Hata sio E, Iko chini sana. Pale Ol Kalou tulikuwa na mashindano kati ya vigogo wawili pale, mmoja anaitwa Kamau na mwingine anaitwa Muchina. Watu wa Ol Kalou wakachagua jamaa anaitwa Kamau. Kulikuwa na chama ya UDA na chama ya DCP. Watu wa Ol Kalou wakachagua chama ya DCP. Si ni haki yao? Si demokrasia yao? Sasa kuna jambo inanipea furaha. Unajua Baba Askofu umesema mambo ya mpira. Unajua hii penalty Ol Kalou ilikuwa ni penalty. Ambao sisi tulishika penalty, lakini uzuri tumeshika penalty mpira ikiwa bado iko first half. So Spain, hawa watu wa Spain hii penalty wameishika, imerudi. Wameishika kama msijali, tutaendelea tu. Sasa hii penalty watu wa Spain wameishika katika raundi ya kwanza. Ni kusema ya kwamba wako na nafasi katika raundi ya pili kurekebisha hiyo makosa yote. Si ni kweli? Sasa hii uchaguzi ingekuja mwezi ya 5 mwaka ujao, singekuwa shida. Si tumesoma kitu? Si Mungu alikuwa anatuletea ile mateso, alituletea Wanaisraeli ndio wajifunze maneno yake na waweze kurecover. Sasa hii tuko na mwaka mmoja. Na unajua Papa Askofu, hiyo siku umesema tarehe 9 ambayo tutakuwa hapa. It is exactly 1 year. Hata hatujaingia 1 year. Na vile wale watu walichagua, vile walichaguana, pia hapo mbele kutakuwa tuna nafasi mbili ya kuchaguana. Wale watu ambao wanataka Kenya ikae pamoja ama wale watu ambao wanataka Kenya itengane. Na hata hiyo zitakuwa demokrasia. Tunaweza kuwachukulia kwa ubaya. Mimi kutoka leo, sababu kuna kitu tulisoma pale. Leo niko hapa Nandi. Hiyo wiki nyingine niko huko Kakamega. Hiyo Kenya ni kubwa sana. Nani alikwambia Kenya ni sehemu moja? Si Kenya ni kubwa? Siko na Wajaluo, siko na Waluhya, siko na Wakisii, siko na Wakalenjin, siko na watu wa Pwani, siko na Northeastern. Hao wote wataamua kama wataka kuwa pamoja ama kutengana. Na usitishwe na mtu. Na mimi nakwambia vile kutakuwa giza jioni na mwangaza asubuhi, William Ruto atachaguliwa tena. Ipitie huko, ipitie huko, ipitie kwa mateso. Na unajua kuna kitu tumesoma leo, vile Petero alisema afadhali kuteswa ukifanya mema na haki. Si ni kweli? Pale Ol Kalou, mimi kwanza rais alipea mimi na Bwana Felix Koskei akatupea kazi ya kupeleka maendeleo huko. Jamani, hakuna kitu sikupeleka. Mpaka meli. Mpaka meli. Mpaka train. Wewe hapa Nandi kuna train. Kuna train hapa Nandi. Kuna meli hapa Nandi. Mpaka gas kila nyumba. Tunapea gas kila mpaka viatu, hata waja viatu sababu itaisha. Angalia ile mambo hiyo dunia ya Ol Kalou itajivunia milele. Hakuna mtu ataweza kuvuta kwamba tulijenga barabara ya lami. Hakuna mtu ambaye ataweza kuvuta ya kwamba tulipeleka stima. Hakuna mtu ambaye ataweza kuvuta ya kwamba watu ambao hawakuwa na maji watakuwa na maji. Na jana nilisema hiyo maendeleo, sababu mimi najua roho ya William Ruto Hakuna maendeleo tulipeleka huko ambayo itarudi. Lakini nitaka kuhakikisha kitu kimoja, na ambao watu wengine ambao wanasherehekea bila kujua. Ile maneno yote nilipeleka huko Ol Kalou, hakuna programu mpya nilianza. Yote ilikuwa programu ambayo rais amefanyia. Kuna mtu anaweza kujenga train kwa mwezi mmoja. Kuna mtu anaweza kujenga barabara kwa mwezi mmoja. Kuna mtu anaweza kujenga university kwa mwezi mmoja. Ni kusema ya kwamba mipango ya serikali, ile msingi ambao Rais William Ruto ameweka ni thabiti. Na mimi najua ya kwamba watu wanasema ya kwamba ile maneno ya pesa mfukoni, na ni kweli, sikatai, lakini unawezaje kupata pesa mfukoni kama haujaweka msingi ya kiuchumi? And it is very easy to do the wrong things, and it is so difficult and so punishing to do the right thing. Mimi kama mtu ambaye nilikuweko tukiunda hii serikali, nilikuwa katika hilo baraza la waziri, nilikuwa nafanya na rais pale nikimshawishi. I know the foundation he has put for this country is solid. Ni msingi thabiti. Na mimi najua ya kwamba hii mwaka ambao umebaki watu wataanza kuvuna matunda ya hiyo msingi ambao ile maneno rais ameweka, maneno ya housing, maneno ya afya, watu wataanza kuvuna matunda. Lakini pia niwaelezee hii kazi rais amefanya miaka 4, kama vile nimewaambia pale Ol Kalou ya kwamba hakuna kitu mpya nilifanya. Sasa hiyo maneno yote, kwani nyinyi Nandi mmekataa? Wewe wakina mama hapa nikiwaletea gas hamwezi kutumia? Hamwezi? Sasa mimi nitailetea hapa, usitoke hapa. Tukae hapa hapa kwa hapa, hawa mama nao pia wapate gas. Wale kuna nini? Ama namna gani? Sio stima tutaletea Joseph huyu hapa. Sio barabara tutaleta hapa. Sio maji tutaleta hapa. Si tutapeleka paa kwa Waluhya. Tutapeleka paa kwa Wajaluo. Hakuna kitu inaweza kukaa tumekosa kitu ya kuchukua. Kwa hivyo ninyi ile tutarusha hapa, hata ninyi mchukue, kwa sababu sisi zote tunaweza kutoshea nchi hii. It is possible. Na mimi unajua yule jamaa amesema ati amenifukuza huko kwetu, sijui siwezi kwenda kanisa. Si nimekuja kanisa leo hapa. Kwani kuna Mungu wa huko na hapa? Si tumeabudu Mungu hapa? Hai. Ukiniambia siwezi kwenda Rwashi huko, si nitakuja kuitoa hapa? Si nitaenda Wajaluo, si nitaenda Waluhya. Kama hutaki nikuwe Mkikuyu, acha nikuwe Mkenya. Kwani kuna shida gani? Si Kenya ni yetu sisi zote. And I'm telling you, nataka kuambia kitu kimoja. Mwaka wa 2002 sisi tulichagua Kibaki, tukamchekelea Uhuru Kenyatta. Tulimchekelea. Nyinyi mlisimama na Uhuru Kenyatta tu tu, wakati sisi zote tulichagua Kibaki. Hapo mbele rais akakuja, tukashikana nyinyi, Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa Kenya. Unajua kuna mtu ambaye atacheka leo, mimi naona kesho atalia. Mimi afadhali nilie leo, na mimi najua hapo mbele kuna matunda hapo mbele. Sababu hiyo ni funzo ambayo Uhuru Kenyatta alitufunza. Anatuambia, unajua mimi nilikuwa nafanya na yeye hapa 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 kwa Wakale. Kaniambia hawa watu ni watu wa kuaminika. Mkitembea na wao they keep their word. Na mimi nimechora. Mimi hapa sitoki. Unajua hapo mbele nitavuna siku. Mimi najua hapo mbele nitavuna. So wacha watu wengine wa enjoy leo, hakuna shida. Unajua wale watu hakuna kitu mbaya Kenya hii kama wale watu hawana experience. Dereva hana experience. Dereva ambaye hana experience, matokeo ni accident. Na pale kwetu hakuna kitu accident kingine unaona, ni kwa sababu ya dereva ambaye hana experience. Hiyo tu. Sasa mtu MP miaka 5. Mimi nilikuta huko bunge, nilikuwa mkubwa yake hata kwa kamati ya transport. Wewe kana muonyesha hii inaitwa ofisi ya budget, hii hapo ndio tunatoa barabara. Mtu nimemfunza siasa. Kidogo hapo tukambariki na kiti ya deputy president. Akaona kama kwamba yeye ndiye anajua kuliko kila mtu. Nataka kuambia my friend, one region cannot make you the president of this country. Sehemu moja, eneo moja Hawezi kukufanya rais wa Kenya. Na mimi najua Wakenya hawa, hii makabila yote iko Kenya, tutaungana and we are going to do the right thing. Na mimi najua, unajua sio ati nyinyi tu ndio mmeangalia what was happening in Ol Kalou. Si watu wote wa Kenya walikuwa wanaangalia. Si kila mtu wa Kenya amejionea. Hii kama kuna kitu imebariki William Ruto ni hii matokeo ya Ol Kalou. Hiyo ni baraka. Hiyo ni baraka kwa sababu ilionyesha hatari na athari ambao zinaweza kupata hii Kenya tukifanya maamuzi mabaya. Yeah? So it's a blessing in disguise. Na ni kitu mzuri kwa sababu imetupatia wakati ambao tunaweza kupigana, kurekebisha hapa na pale, na tuache kujidanganya. Sisi tumeona reality ya ukweli ya maneno. Sasa tuko hapa. Tuko hapa na tuko hii Kenya yote. Na nakwambia kwamba wewe ngojea mwezi ya 4. Wacha nikwambie Mheshimiwa Sylvia, hiyo ballot paper itakapotokea, watu wa kwetu mlima waone hawana namba 1, hawana namba 2, hawana namba 3, halafu wale wengine wasabaratike. Sasa kutoka hapo kutakuwa na kilio na meno itashikana. Mimi najua hivyo. I am very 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 sure. Na mimi nataka kusema ile ambayo ninaweza kusema leo, kesho, kesho kutwa na mtonyogo. And I know in the fullness of time I will be vindicated. Na utakuja kuniambia. Si ni mwaka moja peke yake? Si miaka ile, si safari ya mbali ile tumetoka. Si ya karibu ni ile tunaenda. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nandi, hakuna makosa mmefanya. Na mtu asiwaambie mmefanya makosa yote. Na hakuna mtu mmekosea. Hakuna mtu mmekosea. Let us continue believing in this country. Kwa sababu tuko na nchi ya maajabu hapa. Na mimi mpaka kwa kaburi nitaendelea kubelieve katika hii project inaitwa Kenya. Kenya is a beautiful country. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Mimi ni mtu ambaye analinganisha Kenya na nchi zingine. Mimi ni mtu ambaye anasikiza wageni na vile watu wengine wanasema. Tuko na nchi ya maajabu na tuko na nafasi ya kujengea watoto wetu taifa ambalo watakuja kujivunia. Na unajua katika hii maneno ya kujenga Kenya ni ngumu, kama vile tunajenga nyumba ya Afrika. Si tumesikia ni pesa mingi. Kujenga ni ngumu, kubomoa ni rahisi. Kujenga ni akili, kubomoa hata mjinga wa mwisho kama huyo kwetu anaweza kubomoa, hakuna shida. Eh? So it is easy. So mimi nataka kuwaambia nyinyi, sisi Nehemiah wa siku ya leo tuendelee kujenga Kenya hii. Sio kusema Nehemiah akijenga hili taifa la Kenya ati Sanballat na Tobiah hawana haki yao, si demokrasia. Na Kenya next year watachagua Nehemiah atakuwa kwa ballot, Sanballat na Tobias watakuwa hapo na Wakenya wataamua wenyewe. Tunaelewana jamani, watu wangu? Tunaelewana? Sio watu wengine sisi kutoka kuzidi hapo. Mheshimiwa Sylvia, mimi nakuombea mema. Mimi ni mwalimu ya hii maneno. Huyu kijana alikuwa mtu yangu tu ya kupiga picha. Hata wakati alikuja rais alitangazwa, tukatoka pale Bomas kwenda Karen kwa boma ya Deputy President. Huyu hata hakuwa na gari, mimi nilibeba kwa gari. Huyu Jose huyu. Eh? Na ona vile Mungu anafanya maajabu. Kwa hiyo tujiamini kama viongozi. Na hakuna mtu anakuwa kiongozi kwa bahati mbaya. Hakuna mtu anakuwa kiongozi sababu ya kuangukia. Hakuna kuangukia. Mungu ako na mpango ile Mungu amekupangia. Mheshimiwa Matata, Mungu akisema ni tuta namna hiyo, hata mtu alete matata utakuwa hapo. Eh? So tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu. Asante sana. Sasa kabla tuchukue mchango, nimeulizwa hata kama niko na haraka, niko na ndege ya kwenda ng'ambo leo. Ningetaka tu kusaidia kuchukua mchango ya kanisa, lakini najua Cynthia ukinipatia warning sasa sikuwa nimejipanga. So lakini vile umesema mambo ya WhatsApp, mimi ningetaka katika hiyo nyumba ya Thika kukuahidi ya kwamba huu mwezi wa Cynthia nitaenda nipatie simiti ya shilingi milioni 1.
Wapi makofi jameni? Wapi makofi? Wapi makofi
Ilikuwa 5 million. Sasa imekuja, lakini nataka uongeze kitu kwa hiyo BQ. Uongeze generator. Kwa sababu karibu nyumbani. Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa kuongea. Sasa kama hakuna generator sijui nimezama. Sasa mimi hiyo yangu imepungua na 1 million. Wewe Joseph, saidiana na hao waongeze hiyo budget. Tuongeze generator. Sasa imerudi 5 million tena. Sasa hakuna taabu. Ndio tuweze kuwa na nyumba ya Afrika na pia tuweze kuwa na generator ndio tuendelee na maendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tumeanza ukisimama tu hivyo, tunaanzia kanisa, parokia, treasurer tafadhali kanyaga mbele, nasikia wamechanga pesa mzuri. Hapo kwa kiumia